Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Unataka nini hapa?
Mwili wa Bwana Yesu tukauzike.
Hakika kweli yatoka maji na damu.
Tupige kura tujue waziri ni nani. Mia mbili, mia tatu.
Ya maendeleo ya
Sikuona kosa lolote juu ya mtu huyu, hivyo nikaamuru mumchukue na mumpeleke kwa mfalme Herode. Vivyo hivyo naye hakuona kosa.
Je, unahitaji kupata ujuzi utakaosaidia maisha yako? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Kilolo, RDO Ibwanzi na RDO Mafinga. Hivi ni vyuo bora vyenye uzoefu katika utoaji wa fani za umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, afya na uzalishaji wa mifugo, ubunifu wa mitindo na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, yani leather goods, nishati jadidifu, yani renewable energy, teknolojia ya habari na mawasiliano ICT, ufugaji nyuki, usukaji mota, udereva wa awali na matumizi ya kompyuta. Tunafundisha bure stadi za maisha na ujasiriamali kwa vitendo. Pia tunajali na kufundisha michezo na burudani kwa wanafunzi wote. Kwa wanafunzi wa mafunzo ya muda mrefu watapata nafasi ya kusoma bure masomo ya kompyuta na lugha za kimataifa. Vyuo vyetu vimesajiliwa kikamilifu na NACTVET. Ada zetu ni nafuu sana na hulipwa kwa awamu nne. Unaweza kujisajili na kupakua fomu katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Tunawakaribisha wote waliomaliza darasa la saba, kidato cha nne na kuendelea kutumia fursa hii bila kujali ufaulu wao. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kumbuka, ufundi ni taaluma inayoishi. Kwa maelekezo zaidi, wasiliana nasi kwa namba za simu 07459219.
71 au 0745921575. Tunawakaribisha wote katika vyuo bora vya mafunzo ya ufundi stadi nchini Tanzania.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart. Karibu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Matukio Daima popote ulipo, ninayo kila sababu ya kukaribisha katika igizo hili la mateso ya Yesu Kristo, na anayekualika katika igizo hili mimi ni Francis Godwin. Na leo hii mtazamaji, tutakuletea igizo hili kutoka kwa vijana wa Uvikae, parokia ya Bikira Maria Consolata Mshindo Iringa, ambapo nitakaye kwenda kuanza naye hapa ambaye anaigiza kama Yesu Kristo, na huyu si mwingine ni James Mbogo. Kama nilivyokutambulisha, mimi ni Francis Godwin, nikusii uwe mwanzo mpaka mwisho wa igizo hili hapa Matukio Daima. Ni takriban miaka 8 sasa imepita toka kijana James Mbogo alipoanza kuigiza akivaa uhusika wa Yesu Kristo na kuweza kuwa sehemu ya kivutio katika maigizo mengi ya mateso ya Yesu Kristo. Wataka kufahamu James Mbogo ni nani hasa? James Mbogo ambaye elimu yake ni kidato cha 4, ni kijana ambaye amekuwa akijishughulisha katika manispaa ya Iringa, lakini kijana ambaye amekuwa tegemeo kubwa katika Uvikae, lakini pia parokia hii ya Mshindo katika kuhabarisha habari njema kupitia igizo.
Kwa majina anaitwa James Mbogo, ni kijana wa kigango cha Bikira Maria Consolata Mshindo, parokia Bikira Maria Consolata, pia ni mkazi wa manispaa ya Iringa. Nimeanza kuigiza mwaka 2019 kama Yesu, lakini pia nimeanza kuigiza 2017 nikiwa tu kama mtu wa kawaida.
James Mbogo anaeleza kadhia kubwa ambayo amekutana naye wakati akiigiza. Ni wakati gani aliona uigizaji kama ni mchungu kwake?
Ni wakati ambao wa mateso, muda ukifika ule wa mateso, kwa sababu wanapiga vinaingia kweli, kwa hiyo huwa inakuwa ni changamoto pia.
Kama ilivyo baadhi ya maeneo tukiwa tunashuhudia video mjongeo za waigizaji ambao wameigiza nafasi ya Yesu, pindi mateso yanapozidi wamekuwa wakikimbia. Kwake James Mbogo ikoje hii? Ni wakati gani alifikiri hata kukimbia labda?
Huwa inakuja hiyo akili ya kusema kwa nini usikimbie, lakini ukikimbia unakuwa umeharibu kile ambacho mlichokuwa mnakifanya na pia mnakuwa mmeharibu uinjilishaji. Kwa hiyo uvumilivu unahitajika.
Na pamoja na mateso hayo ambayo amekuwa akiyapata, ni sehemu gani ya igizo ambayo amekuwa akifurahia zaidi na hata kukumbuka kufanya igizo kila mara?
Wakati wa mafundisho na wakati wa mateso.
Hata hivyo, James Mbogo anatoa rai kwa vijana lakini pia Wakristo kote ulimwenguni kuishi maisha aliyoishi Yesu Kristo.
Ninawasihi kufuata yale ambayo alituagiza Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ndio njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo tukiishi katika misingi yake tutafika kwake.
James Mbogo kwa leo ni mmoja kati ya waigizaji ambaye anacheza nafasi yake ile ile ya uhusika wa Yesu Kristo. Anakuambia nini mtazamaji?
Usikose kutazama igizo letu kupitia Matukio Daima na pia kupitia Uvikai Channel, ipo Facebook, ambapo inafahamika kwa channel ya Uvikai Kihodombi TV kwa Facebook, TikTok, pia TikTok na YouTube.
Naam, basi hawa ni vijana wa Uvikae parokia ya Bikira Maria Consolata Mshindo, na huyu ni James Mbogo ambaye amevaa uhusika wa Yesu Kristo katika mfano wa igizo hili la Yesu Kristo. Tukukaribisha uweze kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho katika mwanzo wa igizo hili na hitimisho ya igizo hili. Ni matumaini yetu mara baada ya kumalizika kwa igizo hili utakuwa umeweza kubadili matendo yako na kuweza kuenenda kama vile Yesu Kristo alivyoenenda. Tambua hii ni Ijumaa Kuu. Kilian Adrian, yeye ni director katika igizo hili, anaeleza wahusika hasa katika igizo hili na jumla lina watu wangapi na wametumia muda gani kuliandaa.
Kwa jina naitwa Kilian Adrian, ni director wa igizo hili la mateso ya Yesu kwa njia ya maigizo. Igizo hili linabeba idadi kuanzia watu 50 na kuendelea, ambapo kuna wahusika wakuu wapatao 20. Lakini pia linachukua muda wa masaa 2 mpaka 3 kulingana na mafundisho yake Yesu pamoja na mateso yenyewe, ili kuweza kuinjilisha vizuri na kuifikisha vizuri Biblia. Nimechukua takribani mwezi mmoja kwa ajili ya kuliandaa igizo hili na kuweza kuwafundisha vizuri mpaka kulimaliza na kulikamilisha.
Mazingira ya uchezaji wa igizo yanatajwa kuwa moja kati ya vikwazo katika kuleta uhalisia wa igizo. Kwake yeye, namna gani ameweza kukabiliana na changamoto hizo?
Nimeweza kukabiliana na changamoto ya eneo kulingana na mazingira ambayo tunatakiwa kufanyia utume, mfano hususa bustani, mahekalu, lakini pia watu wenyewe kulingana na mavazi. Kwa kiasi nimeweza kujitahidi kwa kupata baadhi ya maeneo ikiwa ni kanisa pamoja na maeneo ambayo Yesu anaweza kufundishia. Lakini pia changamoto niliyoipata ni eneo la mlima wa kusulubiwa Yesu ambapo aliweza kuwekwa msalabani. Hiyo imekuwa ni changamoto ambayo imenifanya nitumie mbadala kama hivi ambavyo mmeona.
Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, basi hii ndio igizo la mateso ya Yesu Kristo ambalo linakujia kutoka kanisa hili la Mshindo hapa mjini Iringa, na tukusii tu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kushuhudia maandalizi hayo ambayo wameyafanya vijana hao.